Hivi ni moja kati ya vitu vizuri walivyofanya madikteta duniani. Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Namba moja alikuwa ni Adolf Hitler. Nadhani wengi tumesoma historia ya Adolf Hitler, mabaya yake aliyoyafanya, lakini mazuri ni machache, labda hayakuelezwa kwa upana au kwa urefu zaidi. Pamoja na yote, Adolf Hitler atakumbukwa kama kiongozi wa kwanza kuanzisha harakati za kuzuia matumizi ya sigara ili kuepuka madhara yake kwa raia, anti-smoking campaign. Ndiye alihamasisha wananchi wake kufanya utafiti wa kisayansi wa madhara ya sigara, na mnamo mwaka wa 1943 wanasayansi wa Kinazi waligundua sigara inasababisha kansa na waliokoa maisha ya wanawake zaidi ya 20,000. Sifa za ugunduzi huu ziliyoyoma, maana vita vilipoanza mradi ukafifishwa na kumpa sifa ya ugunduzi huo Marekani baada ya anguko la Wanazi. Namba 2 ni Genghis Khan. Alianzisha sheria ya uhuru wa kidini. Aisee, huyu jamaa alikuwa hatari sana. Huyu jamaa aliua watu zaidi ya milioni 40, karibu asilimia 12 ya watu wote waliokuwepo duniani. Maiti hao wanasadikika kudisturb kiwango cha carbon dioxide duniani miaka ya 1208. Pamoja na yote, huyu jamaa alianzisha sheria legal code zilizokuwa zinafanya kazi dola yake yote ya Mongol, na hadi yeye akikosea ashughulikiwe. Pia aliweka uhuru wa dini na hata kuondoa taasisi za kidini zisilipe kodi. Namba 3 ni Muammar Gaddafi kutoka Afrika. Alianzisha mradi mkubwa wa umwagiliaji kuwahi kuwepo duniani. Ni mradi ambao inawezekana haujawahi kutokea. Yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuuanzisha. Na mnamo mwaka wa 1969 huyu jamaa aliingia madarakani kwa mapinduzi na kuangamiza kila aliyempinga, hata kutuma vikosi vya wauaji kuwatafuta maadui zake nje ya nchi. Nchi nyingi za magharibi zilimuona kama mtu hatari na asiyefaa kabisa, lakini chini ya utawala wake wa chuma watu walisoma bure, walitibiwa bure, umeme bure na kila kitu kilikuwa ni bure, na mwisho wa mwezi walilipwa mshahara. Wakati anaingia madarakani, mji wa Benghazi ulikuwa hauna maji kabisa, hivyo akaanzisha mradi wa kuchimba mto hadi huko uliowapa maji asilimia 70 ya Walibya wote. Alikuwa na mpango wa kufanya jangwa lote liwe la kijani hadi pale figisu za wazungu zilipoanza. Hiyo ni miaka ya 90, na vikwazo pia kufuatiwa na mapinduzi ambayo yalimuondoa na kumpoteza katika uso wa dunia. Hiyo ni ilikuwa mwaka wa 2011. Na namba 4 ni Fidel Castro. Alifanya mapinduzi ya afya na elimu ndani ya Cuba. Alipoingia madarakani, alifanya nchi ya Cuba kuwa ya chama kimoja tu, huku maelfu wakikimbilia uhamishoni, wengine walifungwa na wapinzani wake kuuawa. Cha ajabu, Cuba na US wote wana life expectancy sawa, ingawa Marekani wametumia matilioni zaidi ya asilimia 20. Alipoingia madarakani mnamo mwaka wa 1959, robo nne ya Wacuba walikuwa wajinga, lakini leo hakuna mtu mzima ambaye ni mjinga tena. Aliweka mipango mikali kupambana na majanga ya kitaifa. Mfano, kimbunga Gustav hakikuua mtu hata mmoja Cuba, lakini kilivyofika Marekani kiliua watu zaidi ya 26 jimbo la Louisiana. Namba 5, huyu anaitwa Augusto Pinochet. Huyu jamaa akafanya muujiza wa mapinduzi ya kiuchumi Chile. Alipoingia madarakani, watu 3,000 walipotea hadi kesho hawajulikani waliko. Kafunga na kutesa watu zaidi ya 28,000 wakiwemo rais wa sasa na mama yake. Mwaka wa 1973 aliingia madarakani baada ya maporomoko ya uchumi kwa njia ya mapinduzi makali ya kivita. Ndipo aliajiri kikundi cha vijana graduates na wataalamu wa uchumi kutoka chuo kikuu cha Chicago, Chicago Boys. Kipindi hiki kinajulikana duniani kama Chilean Economic Miracle. Baada ya mfumuko wa bei kushuka kutoka asilimia 375 hadi 9.9 ndani ya miaka 7, japo aliacha pengo kubwa kati ya maskini na matajiri, lakini mpaka leo hawezi kusahaulika. Hii ndo tunaita mnyonge mnyongeni, haki yake mumpeni. Hakuna kibaya ambacho hakina uzuri ndani yake.